Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa channel ya Mkosha Tech? Karibu tena kwenye mafunzo ya kuedit kwa kutumia simu yako ya mkononi. Leo nitaenda kukuelekeza ni jinsi gani nimefanya manipulation ya picha hiyo hapo kutumia simu yangu ya mkononi. Picha niliyopiga ilikuwa kama inavyoonekana, na mfumo mzima wa kupiga picha maana yake nilikaa juu ya stuli au meza. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kulike na kucomment. Kwanza nitafungua background yangu kama inavyoonekana hapo. Baada ya kufungua background yako utagusa kwenye tools, alafu utaresize picha yako ili iwe na size kubwa. Size inaonekana hiyo ni ndogo, haitoshi. Kwa hiyo tutafuta hapo, tutaandika 2243. Hiyo ndio size ambayo mimi nakushauri uweke, maana ndio natumia kwenye picha zangu nyingi. Baada ya kugusa hiyo size, tutakuja tuta scroll down hapo. Tuta scroll down kutafuta eneo ambayo imeandikwa draw, then tuta click kwenye draw. Tutaenda kwenye upande wa kuchora. Tukishafika kwenye menu ya kudraw hapo, tutagusa kwenye area zetu. Ukiwa kwenye menu ya kudraw hiyo, utagusa hapo juu kidogo, kuna sehemu kwenye box tatu, sehemu ya layer. Kwenye empty layer hapo tuta add photo. Kwenye sehemu ya kuadd photo utachukua model wako ambaye tayari umeshamchonga, umeshamcrop. Kama hujajua jinsi ya kucrop, gusa link kwenye description hapo. Kuna video inaonyesha jinsi gani unaweza ukachonga vizuri picha yako bila kukosea kosea. Haya, uta click OK, alafu utaresize ikae kwa vile unavyotaka. Hapo ni kila mtu na anavyopenda, ila kwa mimi hapo nadhani itakuwa imekaa safi. Baada ya hapo nitagusa hii sehemu nyingine ambayo imekaa kwa pembeni kidogo, nitaadi empty layer. Nikisha add empty layer, hii nitaiweka katikati ya background na model wangu juu, maana yake hii nitaitumia kutengeneza kama kitu kivuli hivi. Hiyo nitaitumia kutengeneza shadow. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja nitagusa hapo sehemu ambapo pana hiyo brush yangu, alafu nitaiset hapo, opacity itakuwa kwenye 50 hivi, size itabidi niweke kubwa kidogo, then nita click OK, alafu nitaanza kuchora kitu kama kivuli hivi. Nitachora hapo, ona kivuli changu lakini kinaonekana ni cheusi, ila haina tabu, baadaye tunaweza tukafix na kukawa hakuna shida kabisa. Kwa hiyo baada ya kuchora hapo, kufix kwake hapo, mimi nitapunguza opacity tu. Yes, kama hivyo inavyoonekana hapo, nakadiria wewe vile unavyotaka. Opacity hiyo mimi naona kwangu mimi inatosha. Then nita click OK. Nikiclick OK, tutarudi tena kwenye menu ile ya mwanzo tulipotoka. Kisha kuja huku utagusa kwenye tools hapo, alafu tutaenda kwenye adjust kama inavyoonekana. Kisha gusa kwenye adjust hapo. Hapa tunaweka hivi kwa ajili ya kutengeneza kivuli na kuweka highlight kwenye picha. Kwa hiyo kama hapo tunataka tuweke giza giza sehemu ambazo zina giza, tutashusha mpaka chini, alafu tutaenda tutagusa kwenye hiyo ufutio hapo. Then tutainvert picha yetu, tutazoom vizuri kuangalia tunataka tuweke wapi kivuli. Kwa hiyo kisha zoom vizuri hapo, utaanza kuchora sasa kama inavyoonekana. Utatengeneza brush yako vizuri hapo, isiwe ngumu sana. Utazidisha size, then uta click OK. Vile unavyotaka wewe ikiwe ndivyo utakavyokuwa unachora. Kwa kama mimi hapo nitakuwa nachora na kufuta na kuchora na kufuta. Ya mpaka nitakavyoona mimi hapa imekaa fresh. Cheza tu na brush zako ili upate matokeo mazuri. Kivuli gani unachotaka kutengeneza, maana kuna sehemu kivuli kinazidi, sehemu nyingine kivuli kinapungua. Kama hapo nitapunguza size, alafu nitagusa huku chini ambapo kuna kama kivuli na kwenye viatu humo. Maana ili picha iwe vizuri lazima uhalisia upatikane. Kwa hiyo sehemu ambazo zina vivuli itabidi mimi niongeze vivuli kupata matokeo mazuri venye nataka. Unaona? Msingi tu usiwe mvivu kwenye kuchora wala usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukichora vizuri taratibu ndivyo unapata matokeo mazuri, maanake anasema hata haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo utachora vizuri, sehemu ambapo kivuli hakitakiwi itabidi ufute. Unazoom picha yako vizuri, then unakuwa unachora taratibu taratibu kabisa bila kuwa na haraka. Endapo kama utakuwa kuna kitu kinakutatiza, usisite kuniambia chochote kwenye comment hapo, nami nitakujibu bila wasiwasi. Then baada ya kuona picha yangu imekaa fresh, hapo mimi naona imekaa poa, nita click okay. Baada ya ku click okay hapo nita adjust kidogo kivuli changu hapo venye nataka. Nitakuwa naangalia imekaa perfect hapo, naona kidogo nita structure nitaipandisha hapo ili picha iwe ngumu. Nitakuwa na yani hizo unacheza navyo kutokana na picha yako jinsi ulivyoipiga. Baada ya kuwa sawa nita click okay. Alafu nikuja tena kwenye tools, maana pale mwanzo tulikuwa tuna add shadow, kwa hiyo sasa hivi inabidi tuje tu add highlight, yani sehemu ambapo mwanga umezidi. Kwa hiyo ku add hivyo utakuja kwenye highlight, utapandisha highlight ambayo ni kama rangi nyeupe, au na hapo kwenye brightness hapo contrast utapandisha na yenyewe kidogo. Kama kawaida utagusa kwenye brush yako pale au futio, utainvert picha yako, then utacheza na hizo brush zako hizo ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo tutazoom picha yetu kama kawaida ilivyokuwepo, maana yake inaonekana uso ndio unang'aa sana. Kwa hiyo kwenye uso huko tutachora chora sehemu zinazong'aa ili kupata matokeo mazuri. Ya, kama hivyo inavyoonekana. Sehemu ambapo unaona huu mwanga umezidi ndio unachora ili zinakuwa kama highlight zako, ili hata kama picha yako unapokuja kufanya adjustment isikusumbue. Mimi naona imekaa poa hapo kama inavyoonekana. Uta click okay. Baada ya ku click okay, utaangalia tena vizuri, uta click hapo, itakuwa ipo sawa. Baada ya hapo nitagusa hiyo sehemu ambayo imeandikwa FX ili nije ni add wanaita nitengeneze ni detail ya picha isiwe kama sharpness sana, kama kulitouch hivi. Kwa hiyo kwenye trick ya kulitouch kwenye PicsArt tunaweza tukatumia filter ya blue FX ambayo imeandikwa blur hiyo. Blur uta click hapo, afu utapunguza opacity yake, blurriness yani iwe kama kwenye pasenti 4 hivi au 3. Maana hapo ukizidisha sana picha inakuwa haileti uhalisia. Kwa hiyo ukiweka kwenye 3 hivyo, kama mimi hapo naona nimeweka kwenye 3. Alafu nitagusa kwenye brush yangu hapo, then nitazoom picha yangu, alafu nita invert. Nikisha invert nitachora sehemu ambapo nataka kulitouch sasa. Kwanza size ya nilio napunguza kidogo opacity kidogo kwenye 90 hivi. Alafu size naipunguza ili uchore vizuri kwenye sura yako sehemu ambayo kama unataka kulitouch. Process kama zile tu, utachora sehemu ya sura ambazo, ila usichore kwenye macho, kwenye mdomo na kwenye sehemu ambazo zina nywele hutakiwi kufanya retouch. Hiyo ndio mbinu nzuri ya kufanya retouch. Kwa kama hapo unachora tu sehemu ambazo ni soft soft humo, utazoom picha yako vizuri, utaangalia sehemu gani ambapo unataka ku retouch fresh. Uta retouch vizuri kabisa. Hata kwenye nguo vile vile usikuchora, maana yake ni ngozi tu hiyo, ni kama ngozi yako inakuwa smooth, ndo trick yake hiyo, ndio maana natumia blur. Kwa hiyo baada ya kuizoom vizuri picha yangu nitaichorea hapo kama inavyoonekana, naona imekaa fresh kwangu mimi. Baada ya hapo nita click okay, na picha yangu itakuwa kama hivyo inavyoonekana. Utafanya adjustment kidogo ya rangi kwa vile wewe mwenyewe unavyopenda. Baada ya kumaliza hapo nita click okay. Nitashuka chini mpaka sehemu ya kwenye draw, then nitagusa hapo juu, alafu nitagusa hizo dot tatu za pembeni hapo, nitasave picha. Hapo utakuwa umefanikiwa kuchora au kufanya manipulation ya kama picha yangu niliyopost. Watu wengi mlikuwa mnaulizia nimefanyaje, nimefanyaje. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kucomment, pia vile vile unaweza ukashare. Asanteni sana.